Leo Simba dhidi ya Wydad.
Kwanza naweza nikasema Wydad Casablanca kaja wakati mbaya sana. Napozungumzia wakati mbaya, wakati ambao sisi kama wana Simba Sports tunahitaji kwenda robo finali. Sasa Wydad kaya kanyaga mzee, kisikia kaya timba, kaya timba kweli yani. Yeah, hatumwachi.
Lakini wao wanazihitaji alama tatu.
Wanazihitaji kwao, sio kwenye ardhi ya Tanzania. Hasa tukiwa tunahitaji mechi. Mimi nishawaambia watu kuna Simba aina tatu. Simba inayotaka mechi, Simba inayocheza fair play, Simba ambayo inafanya surprise. Sasa huyu anaenda kukutana na Simba inayofanya surprise. Hii Simba ndio ya hatari yani. Unaweza kukuta hata saba zinafika. Yeah.
Wydad wamebadilisha kocha, wanakwambia timu yoyote ambayo huwa inabadilisha mwalimu inapokuja na mwalimu mpya huwa inakuwa na nguvu ya ziada kumuonyesha yule mwalimu mpya ambaye ameingia wachezaji kuna kitu ambacho wanajionyesha, kama Simba ambavyo aliingia Benchika, watu wameiona Simba kubadilika. Huu ni kama mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Wydad wamebadilisha mwalimu, sasa wanataka kumuonyesha mwalimu wao wachezaji kwamba wanaupambania timu yao kiasi gani.
Amna, yani ni lazima tukubali kwamba tu Wydad Casablanca sio ile. Sio ile. Yani tunazungumzia sio ile, maana yake imedrop, imechuja. Kwa nini tusizungumzie Mamelodi? Kwa nini tusizungumzie National Ahly? Yani Mamelodi wamechuja kama Raja Casablanca.
Baba na mwana.
Iko hivyo. Mimi sina kwambia Raja Casablanca.
Hata kuzungumza kishabiki, ndugu yangu, football.
Sizungumzii kishabiki.
Naona kama unaweka unazi mwingi.
Hapana, siwezi nikaweka mimi unazi. Kuna mechi ambazo tulikuwa tunatazama Wydad Casablanca, tuko Mohamed watano tunaenda kupiga nao penalty. Miaka ya nyuma haikuwa hivyo. Sasa hivi wamedrop tu. Yaani sasa hivi sisi Simba ndo tupo katika level ya kina National Ahly. Na ndio maana sasa hivi hakuna timu inayokubali kupangwa na Simba Sports. Umeona? Kwa sababu sisi wanatujua. Na ndio maana hata National Ahly wanakuja kucheza na Yanga Afrika siku ile wanaongea wenyewe, Tanzania tunajua Simba Sports. Kwa sisi Simba ndo tuna balaa.
Baba na mwana.
Mimi nakwambia, mimi nakwambia bato bwana, wewe bwana, wewe mwenyewe unajua.
Maneno hayo. Maneno hayo ndugu yangu.
Mimi nakwambia Wydad leo achomoki. Chuma hizo mbili. Benchi.
Unataka kitu gani akifanyi Benchika tofauti na ambavyo alikifanya katika mchezo wa kwanza? Yaani kwa kikosi kile ambacho kilianza katika mchezo ambao mlicheza pale Marrakech Morocco. Unataka kipi kibadilishwe katika mchezo ambao leo unachezwa hapa kwa Mkapa?
Mimi ni huwa mara nyingi ni mtu ambaye naangalia mpira na naangalia makosa. Sisi Simba bado tuna kiu sana. Yaani kweli Chama amechoka, lakini kwa Simba Sports jinsi ilivyo, kwa sisi wazee wa Cuba, Chama bado ana nafasi ya kuanza ndani ya Simba Sports mpaka dakika 90. Kwa sababu Chama anakupa vitu vyote. Anaamua kufunga, anaamua kutengeneza. Mimi naamini bado Chama ndani ya Simba Sports bado ni
Mbona ulianza kusema amechoka? Amechoka kivipi?
Si amechoka. Wengi sio wanazungumzia Chama amechoka. Mimi sizungumzii katika kuchoka Chama ndani ya Simba Sports. Nazungumzia kimpira. Ndani ya Simba Sports bado Chama bado ni engine ya Simba Sports. Yaani iko wazi. Yeah.
Kwa hiyo unaposema yakikosekana Chama shughuli inakuwa ngumu.
Yeah, unajua kuna zile nafasi ambazo tunasema anaweza kaipata Somba Somba Onana. Kuna nafasi mfano aliyopata Shemaron, japo ni beki juzi ile, nadhani uliangalia kipa kalala huku mtu kapiga mnazi. Zile nafasi Chama pale ndo anakuja kututeka sisi mashabiki, anafanya hivi. Mmeniona? Ndo hivyo yani ndo iko wazi. Kwa Chama bado ni engine ya Simba Sports Club. Yeah.
Bwana, kumekuwa na malawama nyingi kidogo kwa upande wa striker pale Simba. Hivyo unataka leo waanzishe wapi ambao kidogo na Simba mtakuwa na amani wakianza wale mastriker? Kwa sababu mbona mnalalamika sana, mwana Baleke hivi, hauna ana hivi, yani mnakuwa hamridhishwi na ma strikers wenu. Benchika wanatamani aanze na wakina nani leo mbele?
Bahati nzuri kama Jean Baleke nadhani yeye mwenyewe juzi aliongea kwamba jamani, mimi nimepigwa msumari. Aliongea juzi.
Acha masiala bwana, baba na mwana.
Mimi sinakwambia, mimi nakwambia ukweli.
Anapigwa msumari kivipi?
Mimi sipendi kuficha ficha.
Mtu weke wazi.
Baleke wa msimu uliopita na Baleke huyu anakosa magoli mengi. Yaani kuna muda anakosa mwenyewe mpaka akamwambia Benchika, bwana mimi sio mimi. Yaani mimi sio mimi. Benchika anamwambia, bwana Benchika mimi sio mimi. Mimi nimepigwa misumari.
Mimi nimepiga misumari. Kwa hiyo leo hii unaweza kukuta kaanza hata Boko. Yaani usishangae. Mimi sina kwambia.
Unataka useme kwamba misumari ile ni yale mambo eh?
Wewe Bongo bwana, Bongo hujui. Bongo kuna vitu viwili.
Sasa ukiangalia pale Simba kwa mfano, misumari hiyo anapigwa nani? Kwa anayempiga misumari Baleke ni nani ukiangalia pale Simba?
Si Yanga bwana, iko wazi Yanga anapiga
Sasa mchezaji wa timu nyingine atampigaje misumari mchezaji ambaye hata timu ambaye acheze naye?
mchezaji, yani sio mchezaji yani.
Yaani
Unajua waharibifu nani? Wale wenyewe wakubwa tu, viongozi wale, wao ndio waharibifu. Ndio maana mtu pekee nchi hii ambaye amewezwa kukingwa na viziwi vyote, wachawi wote, Fei Toto tu. Yule mtoto ana balaa yule. Yule mtoto akamatiki yule.
Ana balaa kivipi?
Wachezaji wengi sana wamepotea kwa design ile, lakini yule mtoto kashindikana yule.
Kwa hiyo kusema yule Yanga wamemshindwa.
Wamemshindwa. Wamemshindwa. Wamemshindwa. Mbona aliweza kwa wachezaji wengine kama kina Balama Mapinduzi, wakina Ajibu waliweza. Wakina angalia mpaka sasa hivi wameiroga EF, mpaka EF sasa hivi imepoteana.
Baba na mwana mtu weke sawa.
Mimi sina kwambia bwana wewe.
Baba na mwana, naomba acha mambo yako bwana. Unajua unazungumza vitu ambavyo
Mimi sina kwambia, mimi na uhakika. Yanga
EF hii ambayo ilimfunga Yanga.
EF ikishuka daraja wasitafute mchawi nani? Mchawi Yanga Afrika. Kwa hiyo EF wanachokifanya washuke chini waende Yanga Afrika pale wakaombe msamaha. Si unanielewa? Ndio maana kila siku Ally Kamwe na posti. Hata msiposema mnacheza, mimi najua. Kwa hiyo kila siku mimi nawaambia EF wasitafute mchawi nani? Waende Yanga Afrika wakaombe msamaha. Yaani ni kwamba Yanga Afrika alichoumia zaidi, kwa nini kila siku tufungwe 2-1 na EF? Umeona? Kwa wakaamua kuwatengeneza bato. Na mpaka sasa hivi EF wameshinda mechi moja kwenye mechi 20 mpaka sasa hivi walizocheza.
Au mambo yanawezekana baba na mwana.
Mambo yapo hayo, mambo yapo. Hayo mambo yapo. Unadhani kama sisi tumefungwa zile tano zilikuwa za kihalali? We nchi hii faini milioni 5 football umaiona wapi? Hakuna sheria ya hivyo. Lakini Tanzania ukija kuna faini milioni 5. Tumeshapigwa hapo chuma 5 hapo. Umeona? Kwa hiyo nchi hii ndo nchi pekee ambayo faini timu inatoa milioni 5. Nchi hii Tanzania peke yake kwenye mpira. Nchi zote hamna vitu kama hivyo. Kwa hivyo vitu vipo na Yanga Afrika wanajua anachokifanya.
Sasa kama wanafanikiwa kwa EF, kwa hiyo sasa mtatoboa kimataifa. Si mtapigwa na nyie kimataifa.
Na nani? Na nani? Na Wydad? Sisi kufungwa
Si mnasema wenzenu wanapiga misumari?
kwenye kutupiga msumari wametupatia.
Hadi kimataifa pia.
Sema sasa ngoja ipinduke hii 2023 ije 2024. Ujue hii 2023 ukiigawanya hii inakuwa ngumu sana. Yaani hesabu ni ngumu. Ile 2024 inakuja tu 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 tu. Hiyo na balaa.
Kwa kusema 2024 itakuwa mwaka wenu.
Simba itakuwa na balaa. Simba itakuwa ya moto sana. Yeah.
Bwana, neno lako la mwisho hasa hasa kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, Simba na Wydad Casablanca. Unatabiri nini lakini pia unakiona nini kwenye mchezo wa leo?
Cha kwanza mimi nachoumia ni zaidi pale ninapoona mashabiki wa Simba sasa hivi bado wana hasira hasira sana. Mimi nawashauri tu kwamba kipindi ambacho tunapitia ni kipindi cha kawaida, kwa sababu wenzetu wamesota miaka 4, sisi miaka 2 3 hii tunapagawa. Haya mambo ya kawaida kwenye football na ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Mimi nachoomba tu wana Simba wenzangu, tuungane mkono. Tuungane mkono, tupeane company, timu isonge mbele, uwanja ujae, maisha japo unajua uwanja hauwezi kujaa, lakini mimi naamini 90% baada ya hii mechi inayofuata Simba Sports tutajaza watu.
Simba Sports mechi ijayo watajaza watu. Kwa hiyo umeshakata tamaa kwamba leo watu hawawezi kujaa.
Watu hawezi kujaa, iko wazi kwa sababu mimi mtu wa mpira.
Leo ukiangalia mazingira yanaonekana watu wachache sana, tofauti na watu walivyozoea.
Ya, watu ni wachache. Ya, yote kwa yote ni wengine wanakwambia da, naweza nikaenda nikafungwa, naweza nikaenda mara nisipate burudani. Unajua Simba tulizoea burudani eh. Kwa kwangu mimi ndio maana narudi pale pale kwamba
Wenzenu wameambiwa bure kesho, kesho kwa Mkapa itajaa, nyie mnashindwa kuijaza, wenzenu wataijaza.
vya bure sisi kama mashabiki wa Simba tunatafuta maisha na pesa. Hatuwezi kupenda vya bure. Sisi tunataka tulipe pesa kwa kiingilio, ili tunapomwambia Mo jiuzuru, Mangungu jiuzuru, Twageni jiuzuru, Saido tuachie timu yetu, Chama tuachie timu yetu, tuwe na haki. Si unakuwa unaongea ongea tu kwamba Chama tuachie timu yetu, Chama tuachie timu yetu, Saido tuachie, kumbe umeingia bure.
Mtu mwenyewe hawezi kukuelewa. Kwa hiyo sisi tunahitaji haki bini haki. Napotoa pesa yangu kwa uchungu, niongee kwa uchungu. Sasa nikiingia bure nitaongea nini? Mwisho wa siku nimefungwa, nitakachokisema tu nitamwambia vitu vyenyewe vya bure bwana, mimi naondoka zangu. Lakini nikifungwa nikiwa nimelipa pesa kutoka kwenye mfuko wangu, lazima niumie. Sasa unaingia bure, umefungwa, utaongea nini? Vya bure tu nawaambia wananchi vinaua. Kwa sisi ambao tunapenda VIPB, hatuwezi tukaingia bure, tutakata tiketi 20,000 na tutaingia ndani ya pitch.
Bwana baba na mwana, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba anamaliza kwa kusema hivyo. Ndugu yangu, tutaonana baadaye baada ya dakika 90. Tutazungumza mengi zaidi.
Ya, imeisha.
Poa.